إنما الأعمال بالنيات.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab al-hujja fi dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna wa ya mufahima Sulaiman fahimna. Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Kabla ya kujaingia kwenye tafsiri, nilikuwa naongezea tu nyama kuwasomesha wanawake hasa dini ni katika kuokoa taifa sehemu kubwa sana, kwa sababu mmoja anasema al-ummu madrasa idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyiba al-a'raq. Mama ni chuo, ukikiandaa vizuri ndio umeandaa familia vizuri. Kwanza mama ndo anayebaki na watoto. Mama ndo mrahisi wa kuorganize watoto kuliko wewe. Wewe ukimuudhi mama, watoto wote anaorganize wanakuwa wa kwake. Nyie angalieni tu, mtu unakaa na watoto unawahudumikia, wamekuwa wakubwa, wako tayari kuambiwa baba yenu huu ni mbaya na wakakubali. Sasa kama umemtia dini, maana yake wako tayari kuambiwa wema wa dini, watoto wakafanya nini? Wakakubali. Kwa hiyo kuwasomesha wanawake dini katika kuwasaidia sana. Na kitu kikubwa sana cha kumpa mwanamke zawadi, ingawa ni kwa wote, lakini dini ni kitu kikubwa sana. Yeye ameambiwa fadhfar bidhati dini taribat yada. Pamoja na hizo sifa zilizotajwa, lakini ambapo mpate mwenye dini itakithiri kheri yako kwenye mikono yako, utapata mke mzuri. Na wewe umetajiwa mwanamme, idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajieni yule mnemridhia dini yake na tabia. Aweza kuwa ana dini lakini tabia zake mbaya, au sivyo? Kwa hiyo fazawijuhu. Kwa hiyo natia nyama hilo tu kwamba msiwaeke nyuma wanawake. Wanawake ni kitu muhimu sana, hasa kwenye dini, kwa sababu umma uliokuwa mbaya na mapote yaliokuwa mabaya, kitu cha kwanza wanaanza kwa wanawake. Mmoja katika mwanafalsafa asema ili tuweze kuupoteza Uislamu, basi tufanye kaasun wa ghania, sehemu hizi za grocery na mwanamke msanii tumuandae katika kupotosha umma. Kwa hiyo kama walivyokuwa wameona hivyo, na sisi tuone katika kuutengeneza umma, basi tuwatengeneze watu gani? Wanawake. Mwanamke ukimpa dini, ana uwezo anaokaa nao wanawake 1000 kuwabadilisha kuliko wewe. Wewe zaidi ya ukizungumza nao hawaoni watakawabadilisha, yaonekana wewe wawataka hasa. Kwa hiyo wao wanakuwa na hadhari wengine, lakini yeye wasema wana tabia ya kushindana, mwanamke yule atakushindaje na ni mwanamke mwenzetu? Kwa hiyo maahadi banati ipo. Sasa turudi, mimi bwana katika tafsiri nafanya muendelezo. Sheikh alipoishia aya ya 100, mimi naanza kwenye surati Nahl. Aliishia 101, mimi naishia na 102. Naanza hiyo kama ilivyoelekezwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii mukaddima wake ulishatangulizwa na Sheikh kuhusu sura hii, kwa hiyo mimi sina haja ya mukaddima, ni kuendeleza. Na hii ndio sunna za wana wa chuoni masalafi waliopita. Kwa mfano hapo tunazungumza ushekhe, hatuzungumzi masuala ya mwalimu na mwanafunzi. Ingawa huyu nitakayesema ni shekhe na mwanafunzi wake, lakini huyo mwanafunzi pia amekuwa shekhe, kwa sababu unaweza ukasomesha na kijana akawa vizuri, akawa na daraja na ikawa anaitwa shekhe, na si aibu. Jalaluddin As-Suyuti, kama mnamsikia Jalaluddin As-Suyuti, miongoni mwa wanafunzi wake ni Jalaluddin Al-Mahalli As-Sawi, ambaye ametafsiri, huyu ameandika Jalaluddin As-Suyuti kaandika tafsiri kwa mufradat, halafu na Imamu Sawi ala al-Jalalaini akaja akatafsiri hiyo hiyo Jalalaini kwa volume 4, inaitwa As-Sawi ala Jalalaini, juzuu 4. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Imamu Suyuti, Abdurrahman As-Suyuti. Abdurrahman As-Suyuti alitoa tafsiri ya Qur'ani kuanzia surati al-Fatiha mpaka alipofikia surati al-Isra wa Fathul Maniya, akafariki. Kwa kuwa ana mwanafunzi wake anayemsikiliza na anayechukua elimu kwake Jalaluddin al-Mahalli, na yeye akaimalizia Qur'ani kuanzia surati baada surati al-Isra, surati al-Kahfi mpaka surati an-Nas. Kwa hiyo kile kitabu kikaitwa Jalalaini. Jalalaini maana yake ni muthanna, kuna plural, singular and plural. Kwa hiyo wingi, yani unaanzia sehemu mbili kwa Kiingereza, muthanna. Jalalaini, Jalaluddin As-Suyuti wa Jalaluddin Al-Mahalli. Sasa hata mkifanya hivyo haina shida. Shekhe ameishia hapa, Shekhe Kombo Ali Fundi kwenye aya ya 100, na mimi naunganisha kwenye sura hii ambayo ni surati An-Nahl, ili iwe katika kusikiliza kwenu mmechukua huu mtiririko wa mashekhe, ili tarehe ikinakili ikijanakili kusajili Qur'ani, wanasajili zile mufradati katika sehemu moja au CD moja au sijui MP3 moja au kitu kama hicho. Kwa hiyo tunaanza hapa kwenye aya ya 101. Wa idha badalna ayatan makana ayatin wallahu a'lam bima yunazzil qalu innama anta muftarin bal aktharuhum la ya'lamun. Aya hizi nilizoanza nazo kuna kitu ambacho inaashiria. Kwanza, kutaka kuwarudi wale walio na dhana mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile walio na dhana mbaya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia walio na dhana mbaya na hii Qur'ani. Dhana mbaya ya Allah ni ipi? Kuna vikundi katika firaq vipo duniani kwa wasomi, kuna kitu kinaitwa albadaa, na kitu hiki Allah amekirudi katika sura nyingine akasema, ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bikhairin minha au mithliha, hatuifuti sisi aya ndani ya Qur'an au tukaisahaulisha. Tukiifuta twasahaulisha au twaleta nyingine, au nunsiha nati bikhairi minha, tunaleta aya nyingine zaidi ya ile, yani kwa uzuri. Sasa watu walio na fikra hii ya albadaa wanasema, yani wanamtuhumu Allah kwamba hana msimamo, anatoa hukumu halafu hukumu ile anaiona sio, anabadilisha. Kwa hiyo wanaichukia Qur'ani kwa misingi hiyo kwamba hii Qur'ani ina badaa. Wengine wanadhana kwamba hii Qur'ani hii iliyopo hii imepungua, Na hawa wanaosema hivi ni Mashia, lakini Qur'ani hii iliyopungua ipo, kila mmoja anaiona, na wao wanatakia ya kusoma kwenye swala zao, lakini hiyo ya ziada haionekani. Hii iliyopo ina aya 6200 na wao ambayo Qur'ani haipo hatuioni ina aya 17,000. Sasa 17,000 hazionekani, lakini hii ipo. Sasa ndio wanaosema kwamba katika Qur'ani yenu pia kuna aya zimefutwa, kwa hiyo wao wanazirudisha. Hii ni dhana mbaya sana na si sahihi. Ndio maana tukasema kwamba hawa hawana dini kama hii yetu sisi, dini ya kukataa maswahaba, dini ya kuikataa Qur'ani, kwamba Qur'ani sio dini ya Uislamu. Halafu hiyo ndio albadaa, kwamba Allah yani anafanya jambo alafu linamdhihirikia vingine akatubadilishia. Kumbe ile naskhi ya aya ni neema kwetu sisi. Kufutwa aya ya Qur'ani ni neema katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu inawezekana naskh min al-athqal ila ashal. Kulikuwa na jambo ni zito kwetu, kwa hiyo Allah akaliondoa akaleta wepesi. Au naskh badal, kubadilisha tu, ndio hiyo idha badalna aya. Wakati mwingine nitawapeni mfano kutoka kwenye kuondoshwa zito, na kupeni mfano huo tu, zito kuja jepesi. Eda zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa eda ya mwanamke anayefiwa anakaa eda mwaka mzima. Mwaka mzima ni miezi mingapi? Mwaka mzima miezi 12. Sasa halafu ikafutwa. Lakini imo aya ndani ya Qur'ani imefutwa hukumu, lakini imo kwa sababu tukisoma tunapata thawabu. La aqulu alif lam mim harf, walakin alif harfun wa lam harfun, alhasanatu bi'ashri amthaliha. Hukumu haitumiki. Haya, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Hii aya hii katika tartibi al-Qur'an ar-rasmi kwa kuandika imetangulia, lakini kwenye tartibi nuzuli hii imechelewa. Sasa hii imetangulia, na iliyotangulia haiwezi ikaifuta aya inayokuja, bali iliyotangulia ndio inaofutwa na iliyochelewa. Na hii aya nyingine, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan wasiyatan liazwajihim mata'an ila alhawli ghaira ikhraj, wale ambao wamefiwa na waume zao, wamekufa wakaacha wake zao, yani eda, wanakaa mwaka mzima bila kutoka nyumbani. Aya hii imefutwa hukman ila yaumi alqiyama. Leo atakayesema eda hii ni muongo, kwa sababu hajui siri ya Qur'ani na wanachuoni wapo hawaulizi. Sasa jambo hili la nasakh, kubadilisha hizi aya, limewachukiza watu wengine. Dhana ya pili hii ni ya kumuona Mwenyezi Mungu hana msimamo, ambao huu ni ukafiri. Dhana ya pili kusema kwamba huyu Muhammad ni muongo huyu, mbona leo mara asema hivi, ni mzushi huyu, na kesho asema vingine. Sasa ndiyo Allah sasa anakuja kubainisha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uongo wa wengine, kwamba haya ni maneno ya Allah, Na mtume ni mkweli, na hii kuwa anazibadilisha aya kuziweka sehemu nyingine au kuleta nyingine ni kazi yake mtume. Allah yafalu ma yasha, anafanya anavyotaka. Hapa ndo aliposema wa idha badalna ayatan makana aya, tukiibadilisha aya mahala pa aya tukaiondoa, si uzushi wala si kwamba Allah ana badaa yanamdhirikia mambo alafu anafuta analeta hivi kama ule mtu ambaye anawazimu. Hakuna dhana hiyo. Wallahu a'lamu bima yunazzil, Allah ndio anayejua anachokishusha ni kitu gani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalu, ndio hii dhana waliomwambia, wakasema sasa hawa makafiri, innama anta muftari, hakuna vinginevyo. Hizi aya mara zabadilika, mara yaja aya nyingine, unaletwa hukumu nyingine, wewe ni mzushi. Bal aktharuhum la ya'lamun. Allah anasema hawa wanaosema hivi ni kwamba hawajui. Qul, kisha anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema uwaambie hao, hii Qur'ani ni ya haki. Nazalahu Ruhul Qudus, ameiteremsha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Jibril alayhi salam, ndiye aliyepewa Qur'ani na ndio aliopewa ufunuo na wahai amletee nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liilmikum, kwamba Qur'ani inashuka baada ya kushuka inna anzalnahu fi lailatin mubaraka na inna anzalnahu fi lailatil qadri, kisha ikawa inashuka ala hasabi alwaqa'i, kufuatana na matukio munajjaman, kidogo kidogo. Anayeshuka nao pia ni Jibrili, na ndiye mwalimu wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ulivyonifuatilia katika khutba nikasema ni shahrul Qur'an, ilikuwa Jibrili alayhi salam special mwezi wa Ramadhani anakuja kumfanyia darasa Mtume sallallahu alaihi wasallam la nini? La Qur'ani. Pamoja na kwamba Qur'ani ishashuka, lakini anafanya darasa maalum la Qur'ani. Kwa hiyo Allah anasema kul nazalahu, ameiteremsha Qur'ani hii Ruhul Amin, Roho Mtakatifu, yani Ruhul Qudus, Roho Mtakatifu, yani ni Jibril, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Na kule katika sura nyingine kuonyesha haya ni maneno ya Allah, asema Yasin wal Qur'anil Hakim. Na kwenye sura nyingine tanzilu min hakimin hamid. Hii Qur'an ni kiteremsho kinachotoka kwa yule mwenye hikma anaweka vitu mahala pake na mwenye kustahiki kusifiwa sifa njema ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nazalahu Ruhul Qudus, ameiteremsha hii Qur'ani Roho Mtakatifu. Katika surati Shams amesema wazi kwamba Qur'ani hii inashushwa pia, Jibrili anaishusha kwa mtume pale alipokuwa akizungumza jinsi akija Jibrili kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin wama huwa ala al-ghaibi wama huwa ala al-ghaibi bidhani, hakika anamuona Jibrili tokea upeo wa macho, na yeye si bakhili katika yale yaliyojificha ambayo ni Qur'ani ilikuwa akaileta kwa nani? Kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa inasema hivyo hivyo, wal Qur'anu yufassiru ba'dahu ba'dha, na Qur'ani inaitafsiri Qur'ani yenyewe pia. Ukiona ndio maana imeitwa mathani, yani Qur'ani kwenye kisa kimoja kwaweza kutoka jengine jengine na sehemu nyingine. Kwa mfano kisa cha Nabii Musa alayhi salam kimetoka ndani ya Qur'ani zaidi ya mara saba au mara saba, lakini kwenye Suratul Qasas kikaelezwa kwa urefu tokea anachukuliwa mimba mpaka anazaliwa mpaka hajakutana na adui mpaka Firauni anakuja angamizwa. Hii ndio sha'anul Qur'an.
Kwa hiyo bal aktharuhum la ya'lamun. Qul nazalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi, kwa haki, sio uongo. Liyuthabbita alladhina amanu, ili awape msimamo. Tathbiti manake ni msimamo, kwamba sisi tusitetereke. Kuna watu leo wana crash Qur'an, basi maneno Kiarabu tu, hii sio maneno ya Allah. Wakati kuna aya zimethibitisha kwamba haya ni maneno ya Allah katika sehemu tofauti. Liyuthabbita alladhina amanu, ili awape msimamo wale ambao wameamini kuhusu Qur'ani hii walivyoiamini na wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahudan, na hali ya kuwa Qur'ani hii ni muongozo wa bushra na yenye kutoa bishara njema lilmuslimin, kwa Waislamu. Walaqad na'lam, bado Allah anaendelea. Kuna uzushi mwingine kuona kwamba huyu katika aya hizi hizi kwamba huyu mtume huyu Muhammad huyu ni mzushi. Walikuwa wakisema hii Qur'an anayesoma hii sio maneno ya Allah. Yuko kijana mmoja anajua vitabu vya zamani, Taurati na Injili. Akipita pale Muhammad anafundishwa, sio maneno ya Allah, na huyo anayemfundisha mwenyewe si Mwarabu. Allah naye akasema hivi, walaqad na'lamu annahum yaqulun, na sisi hakika tunajua wao wanasema, innama yuallimuhu basharu, hakika si mengineo bali ni haya, huyu Muhammad anayemfundisha maneno haya ambao anatuhoji sisi ni kiumbe tu mwingineo, tena wala hajui Kiarabu, wewe mfundisha si Mwarabu. Allah akasema lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajamiyun, hii Qur'ani ambayo imeshuka kwa lugha hii ambayo wanaipinga wao, hawaitaki, wanasema kwamba ni lugha isokuwa ya Kiarabu. Wa hadha, na Qur'ani hii lisanun arabiyyun mubin, ni lugha ya Kiarabu iliyokuwa fasaha ya wazi wazi. Kwa hiyo aliyokuja nayo ameishusha katika lugha ya Kiarabu, na kushusha katika lugha ya Kiarabu haina maana haya si maneno ya Allah. Allah yeye akitaka anazungumza lugha yoyote. Kwani hikma, wewe ni Mswahili na ndiye unasimamia Waswahili, basi yule anayetumwa vilivyo bora aje azungumze na wewe Kiswahili. Sijui tuelewana. Kwa hiyo kila watu wameshushiwa vitabu vyao ala lughati qaumihim, kwa lugha za jamaa zao. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mwarabu Qurashi, afsahul Arab, ili hivi watu walitegemea Qur'ani ishuke kwa lugha gani? Kwa hiyo ndio maana ikashuka kwa lugha ya Kiarabu. Nabii Isa alayhi salam imeshuka kwa lugha Siriania. Nabii Musa alayhi salam imeshuka kwa lugha ya Ibrania. Suhuf Ibrahim, yeye ni Muibrani, lakini si Myahudi wala si Mnaswara. Imeshuka kwa lugha ya Ibrania, lugha ya kisheria. Zote hizi lugha aliziumba ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akasema wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanihi, ni katika alama za uungu wake Allah kutofautiana lugha zenu na rangi. Kwani kutofautiana lugha na rangi ndio kutofautiana dini? Dini ni moja tu, inna dina inda Allahi alislam, dini mbele ya Allah ni Uislamu, ingawa kumekuja watu katika lugha tofauti. Kwa hiyo hizi ila zao wanazosema hazizingatiwi. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, na hii Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu ambayo iko fasaha kabisa.
Iko wazi wazi. Kisha Allah akasema innal ladhina la yu'minuna biayati llah, hawa sababu ya yote haya hawataki kuziamini aya na Qur'ani ya Allah. Kwa hiyo Allah akasema innal ladhina la yu'minuna biayati llah, hakika wale ambao wasioamini aya za Allah, la yahdihimullah, Allah hawaongozi hawa, wala hum adhabun alim, na wanastahiki wao adhabu yenye kutia machungu. Inma yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika si mengineyo wale wanaozua uongo ni wale ambao wasioziamini hizi aya za Allah. Wa ulaika humul kadhibun, hao ewe Muhammad, wa ulaika, nyinyi mnaosoma lugha, ukisema ulaika maana yake unazungumza na mtu mmoja. Sasa hii Qur'ani ilikuwa inamuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulaikuma maana yake nyinyi wawili, ulaikum maana yake nyinyi wengi, ulaikunna nyinyi wengi wanawake. Na hivyo hivyo ndo asmaul ishara, dhalika, dhalikuma, wa dhalikum, wa dhalikunna. Sasa ulaika anaambiwa Mtume Muhammad, wal ibratu bi umumi lafdhi la bi khususi sabab. Anaambiwa Mtume Muhammad, na sisi pia tuambiwa kwamba hao ni warongo, kama aliambiwa Mtume hao wanaopinga aya za Qur'ani ni waongo, na sisi pia tuambiwa vivyo hivyo. Na hapa sema wa ulaika, hao we, yani ewe Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, humul kadhibun, ndio warongo. Lakini wewe huwezi kuwa muongo, wala Qur'ani haiwezi kuwa ya uongo. Man kafara billah, yoyote mwenye kukufuru akamkufuru Allah, min ba'di imanihi, baada ya kuwa na imani amemuamini Allah. Kisha Allah kabla kutoa jawabu akasema, lakini huyo anayekufuru twamtoa yule ambaye illa man ukriha, ila yule mwenye kutenzwa nguvu, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, na moyo wake, ndani ya moyo wake ana msimamo, ametulizana kuhusu imani, huyu haingii kwenye hukumu itakayosemwa. Na aya hii inasemwa katika sababu nuzul, imeshuka kwa kisa cha Ammar ibn Yasir, au kwa familia ya kina Ammar ibn Yasir. Huu Uislamu kwetu sisi ni rahisi sana. Leo sisi tunaupata kama keki tu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata tabu kubwa sana. Familia hii ya Ammar ibn Yasir mpaka kwenye tarehe inasema Sumayya awwalu shahidatun fil Islam. Sumayya ni mama wa Ammar, aliadhibiwa kwa sababu ya kuamini nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu katika Maka kulikuwa makabila na kila mahala kuna watu wanajifanya wao ni magwiji wa sehemu, wana nguvu. Kuna wengine wa katikati, kuna wengine ni watu wa chini. Sasa hawa walipomwamini Mtume, familia hii ikawa inateswa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akipita karibu na wale wanaoteswa, hana nguvu, yuko Maka, hajakuwa na nguvu ya jeshi. Ilikuwa akisema sabran ala Yasir inna maw'idakumul janna, vumilieni msimamo wenu na Muislamu hivyo hivyo, ahadi yenu hata mkifa nyinyi mtakwenda peponi. Sasa katika haya mateso, Ammar ibn Yasir alipigwa mpaka akaona kuwa avunjwa viuno, amkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini imani yake ni thabiti. Ikabidi sasa aseme yale maneno ambayo Ameambiwa aseme kwamba huyu Muhammad si mtume wa nani, wa Allah, na maneno mengineyo. Sasa aliposema hivi ni kwamba watu waona, mbona huyu naye amekufuru huyu. Allah amekuja mvua hapa na familia yake, kwamba yule aliyekufuru baada ya imani, huyu ni mu'min, anajulikana na imani yake ni thabiti. Amekwenda ameteswa mpaka azungumza maneno ya kikafiri. Ikiwa imani yake ni Uislamu, anabaki na Uislamu wake, Allah hamchukulii. Na hiyo sio huo, hata leo una msimamo, lakini sasa umezidiwa. Watu wanatofautiana. Kuna watu yuko tayari, mimi sikubali, nitakufa shahidi. Kuna mwingine akiteswa, pengine afikiria maisha, afikiria familia au mateso yamemnini, lakini yuko ana thabati ya imani, asema lile jambo ili aepukane na ile adhabu. Hii pia kwake yeye inamuingia, na ndio ilivyokuwa kwa Ammar ibni Yasir. Kule Tanga kuna kabila ya Kidigo yasema kuverevesa si uoga, ni kutikato. Yani kupelepesa sio uoga, wajieka vizuri. Ile kumekuja mtu watafuta yamba muoga ule, hapana, anataka kujitoa, pengine akidhurika na nyinyi nyote mtadhurika. Sasa man kafara, yoyote mwenye kukufuru billahi, kumkufuru Allah, min ba'di imanihi, baada ya kuwa imani ishathibiti katika moyo wako. Huyu ikiwa imani imethibiti na kama ametengwa nguvu au kutozwa nguvu kufanya jambo fulani, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, na moyo wake umetulizana na imani anayo, huyu hayumo katika hilo. Sasa Allah akasema nani atakayepata kuwa na adhabu? Asema walakin man sharaha bil kufri, yule ambaye kifua chake amekishakufungua kwamba yeye haukubali Uislamu, kwamba yeye si Muislamu, sadra, yani kifua chake tayari amejikunjua kwamba yeye si Muislamu, fa alaihim ghadabullah, ghadabun min Allah, hawa wanastahiki itawapata ghadhabu ya Allah, na ghadhabu ni dhambi kubwa zaidi kuliko laana, kwa sababu kuna aya nyingine fa alaihim la'natullah, wana laana ya nani? Ya Allah. Na hapa fa alaihim ghadhabun min Allah, watakuwa na ghadhabu kutoka kwa Allah, wala hum adhabun adhim, na wao watastahiki adhabu iliyokuwa kubwa nzito. Lesh dhalika, hivyo kustahiki adhabu, biannahum mustahabbu alhayata ad-dunya ala al-akhirah, kwa sababu wao wamechagua na kupenda maisha ya dunia kuliko ya akhira. Wakati mwingine upotofu, wasikia kijana wa Kiislamu au msichana wa Kiislamu amertadi, pamoja na kadari ya kurtadi kwake, lakini yule hakumtanguliza Allah, aliitanguliza dunia kuliko akhira. Ndio haya anayosema Allah, dhalika biannahu istahabbu alhayata ad-dunya, wamechagua na wameipenda zaidi maisha ya dunia ala al-akhira, kuliko akhira. Wa anna Allah, na kwamba Allah subhana la yahdi alqauma alkafirin, hawaongozi watu ambao ni makafiri. Ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim, hao Muhammad ni wale ambao amewapiga muhuri wa uovu kwenye nyoyo zao, wa sam'ihim, na kwenye masikio yao, wa absarihim, na kwenye macho yao, hawaioni haki. Wa ulaika humul ghafilun, na hao ndio walioghafilika na haki, hawana haja nayo. Wal iyadh billah min dhalika, Allah tulinde kuwa katika kundi hilo. Amen. La jarama, hapana shaka, annahum fil akhirah, Kwamba watu aina hiyo huko akhira humul khasirun, ndio waliokula hasara. Allahumma la taj'alna minal khasirin, Allah usitujalie katika waliokula hasara, tujalie ni katika watu wa Qur'ani wanaoziamini aya na kuzifata na kufuata miongozo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma inna rabbaka, hapa sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kugusa pote ambalo limeteswa na mtume akalipitia na akaeleza ukubwa wa imani yao, kama hao kina Ammar ibn Yasir, aeleza kuna pote jingine liliteswa lakini likapata kuhama na mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia waliteseka hawa muhajirina. Wana hali mbili na wana mafungu makubwa, kwa sababu walimwamini mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa dhiki, wakapata shida, wakaamua kuhama naye, kumuhami mtume na kuihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah, thumma inna rabbaka lilladhina hajaru, kisha hakika Mola wako kwa wale ambao waliohama, hawa ni muhajirin, min ba'di ma futinu, baada ya kupatiwa fitna za mitihani, thumma jahadu, kisha wakafanya jihadi, yani wakajitahidi, wakapambana. Jahadu hii ni ya kupambana. Wasabaru, wakavumilia. Inna rabbaka min ba'diha, hakika Mola wako baada ya shida hii na fitna hizi, la ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe, mwenye huruma kubwa. Kwa sababu ndani ya mateso waweza ukateleza, kuna mitihani. Sasa wameweza mpaka wakapita na wakahama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata Ammar ibn Yasir pia ni katika wale ambao walipata mateso na kuhama, wakahama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliishi mpaka wakati wa khilafa ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, mpaka Mtume akamwambia taktuluka alfi'atu albaghiya, kitakuua kikundi kiovu wewe Ammar. Na Ammar ameshiriki kwenye vita vile vile vya Ahzab, ameshiriki vita chungu mzima. Sasa Allah anawapa bishara njema, thumma inna rabbaka, kisha hakika Mola wako, lilladhina hajaru, kwa wale ambao waliohama, min ba'di ma futinu, baada ya kupatikana na mitihani, thumma jahadu, wakafanya wakapambana, wasabaru, wakavumilia, inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, hakika Mola wako baada ya hayo yote ni mwenye kusamehe na mwenye huruma kubwa. Yauma ta'ti kullu nafsin, wakumbushe Muhammad, hawa si hawataishia tu watu kuishi hapa ulimwenguni vikaisha, ni kwamba watakufa na watakwenda sehemu nyingine ambayo ni maisha ya akhera. Yauma ta'ti kullu nafsin, wakumbushe siku ambayo itakuja kila nafsi, tujadilu an nafsiha, inakuwa inajadili yenyewe kwa yenyewe. Wakati gani huo? Ni siku ya Kiyama, na adhabu wanaziona na malipo wanayaona. Sasa waliofanya uovu wanajuta. Watu wafa kullu nafsi ma amilat, na kulipwa kila nafsi katika lile aliyolitenda lile nafsi, kila kitu ulichokifanya utalipwa. Wahum la yudhulamun, na wao hawatadhulumiwa. Yani kuna watu hapa duniani hawaamini wanaoyatenda, na kuna watu wanafanya dhulma kujiona kana kwamba hawatakufa. Ukimwambia asema, mimi bwana sina hofu ya Allah. Wako hawa eh? Na ukimwambia lakini hii haki wewe utanilipa, asema si akhera huko. Sasa mtu atajuta, kwa sababu Sehemu hii nataka niwagusie kipengele ambacho sasa hivi ni kikubwa sana. Sasa hivi kuna vipengele viwili ni vikubwa mno na watu wanavifanya bila kujali. Mtu kukudhulumu ardhi ni kitu kidogo sana. Ni kweli sio? Wakati imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno haya watu wengi yatawagusa. Man iqtata, yoyote mwenye kukata ardhi ya mtu, qaida shibrin, kiwango cha shubiri moja, hii inaitwa shubiri au nyanda, tuwiqahu yawm alqiyama sab'a aradhi, siku ya kiyama atabebeshwa ardhi saba, kuonyesha wale. Je, ardhi za ngapi zinazodhulumiwa sasa hivi? Ukimwambia kuhusu akhira hana habari. Kitu cha pili kilichokosekana, sijui usemeje, uaminifu. Mpe mtu kitu, peleka mahala fulani, iwe wewe na yeye haijulikani, cheza kisifike. Allah atulinde na hali hiyo. Sasa siku hii watu watajuta. Allah atupeleke katika haki, tusiwe madhalim, pia tuwe ni waaminifu wa amana. Yauma ta'ti kullu nafsin, siku ambayo itakuja kila nafsi, tujadilu an nafsiha, inajadili kwa hiyo yenyewe. Watuwaffa kullu nafsi ma amilat, na kulipwa kila nafsi kwa lile ilolitenda. Wa hum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa. Ndugu zangu katika imani, nafikiria hapa tuishie, na Allah tuwafikishe kufuatana na haya ambayo nimeeleza. Na
Na waliwahi kutoa hoja wakasema kama sisi sio Waislamu, mbona tunaenda Maka?
je, mtu ambaye enda hija lakini asema mtume ni mzushi, hukumu yake nini? Umenielewa? Kama ni mtu ambaye ni mjinga, yabidi afahamishwe, hatumpe hukumu kwanza. Lakini kama ni mjuzi na anafanya makusudi, hizi ni katika nawaqidh al-Islam, ni katika vitu ambavyo vitamtoa ndani ya Uislamu hata kama enda Maka. Kwa mfano, ukiwa wewe hapa unakuja kuswali lakini ni mushriki, swala yako wewe haikubaliwi hata kama haja kuswali. Na huu ndio mfano wa haya. Naam. Naam.
Walifahamu malaika
Aha. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulaika. Nitakupa mfano kwenye surati Yusuf. Yule mwanamke alipofika kile kipindi cha kukubali ukweli, akasema Allah, alana hashal haq. Angalia ile dhamiri aliyoisema, aliwaambia wale wanawake, akawaambia ma balu niswa, wana nini wanawake wamekatakata mikono yao? Mimi simuona ile kumpenda Yusufu nilikosea, sasa hili mpaka mmejikata. Fadhalikunna lati lumtunnani fihi. Ona ametumia dhamiri ya kike, au sio? Hilo nyi ndio lile ambalo nilikuwa mwanilaumu nalo. Yani haya ni mabhathu lughawi. Watu siku zote dhalika alkitabu, hicho ni kitabu. Nani anaambiwa? Wakati ile aya sura inashuka, alif lam mim, Allahu a'lam bimuradihi bidhalika. Dhalika alkitabu, hicho we ewe Muhammad tunachokusomea ni kitabu. Sasa ulaika, hao we, ulaika humul muflihun, hao we tuliowataja kwenye hii sura itokea mwanzo ndio waliofaulu. Yaani mimi nakupa huu mufradati wa lugha ili upokee na wewe, usije ukaenda tafsiri mahala ki unavyotaka wewe. Sisi tulikuwa tunaona kama ajabu tukikaa mbele ya mashehe, ulaika Yani hao wewe ninayekwambia al-mukhatab, na si ndio mnavyosema ulai ismu al-ishara mabni ala al-kasr fi mahali kadha, wal kafu lil-khitab mabni ala al-fath la mahala lahu min al-i'rab. Sasa kama ulai ni mubtada, inayokuja ni khabar. Umenielewa? Lakini ulaika. Sasa kwenye Qur'ani mara nyingi kuna ulaika kwa sababu Allah anazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kuonyesha kwamba kweli ni maneno ya Allah, kwa sababu kwenye aqida kumeharibiwa na aqaidi fasida. Kuna wanaosema hii Qur'ani kama ni maneno ya Allah, mbona kuna kul? Kwa hiyo sisi tuziondoe ndani ya Qur'ani kul huwa Allahu ahad, tusiseme kul huwa Allahu ahad, tuseme Allahu ahad kuonyesha maneno ya Allah. Hii kul hii ni kwamba kuna mwingine huyu si Allah, lakini kul inaonyesha anayesema ni Allah na anayemwambia ni nani. Na hii kuli yenyewe ni fi'lu amri yadullu ala al-mukhatab mabni ala sukun. Kwa hiyo yeye anaiondoaje? Ni aqida fasida wa dhamimatin inda an-nas wa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya ulaika. Halafu mimi sipendi tafsiri kuwa na maneno yangu mengi, kwa sababu haya ni maneno ya Allah na ninakuja kuyafasiri kweli. Umeshasikia? Sisemi vipi, kuna wengine wataalamu aya moja akaa siku tatu. Lakini mimi katika kipindi hiki nimekusomesha aya karibuni 10 na ngapi au sivyo au 20. Nataka uelewe mufradati al-Qur'an, usikubaibaishe.
Kwamba katika kisa cha Ammar, katika aya ambayo tulisoma ilikuwa inahusiana na Ammar, kwamba katika baadhi ya mateso kuna maneno ambayo aliyazungumza kama kujihami, lakini imani yake ikawa imetulizana.
Ipo sana.
Sasa hii inaweza ikawa ni hoja kwa Mashia kupitia tabia yao, na kama si hoja naweza wakaijibuaje hoja hii, maana walikuwa wanapitia tabia.
Umesikia swali lake? Yaani Ammar ibn Yasir ilikuwa anateswa. Sasa akawa asema maneno kwa kuangalia mateso, na maneno yale kwa kuwa imani yao imetulizana, akaambiwa akatolewa. Kwani mashia wateswa na nani kabla ya kuja kwenda kwenye jibu? Si wana nguvu, wana hela, wana masilaha, wanatengeneza magurneti, wanapambana huko na wanawasaidia Hamasi. Sasa alafu waje watudanganye sisi, hao ni waongo. Kwa hiyo hii haiwezi kuwaingia wao, hii takia hii. Na kama kuna fikra hiyo, maana kwenye aya hii pia wana hiyo takia kwamba hawa watu wa Sunni ili tuwaweze tuwafiche imani zetu, ila man ukriha. Si umesoma kipengele hicho? Hiyo haikubaliki, kwa sababu wao ikrahi wamefanyiwa nani? Kwa sababu ikrahi ina shuruti mu'tabara. Mtu ataka kukuua na kutesa, yeye ameteswa na nani kwetu watu wa Sunna mpaka atufiche, na yeye asema ana imani? Na kuna mambo mengi katika vitabu vyao yako wazi yanayowatoa kwenye njia iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo hiyo haikubaliki kwao. Bado ni watu waovu, wabaya, na dini wanaoieleza sio dini yetu. Na mimi haya nilisema wazi nilipokuwa Burundi kwamba hawa mashia dini wanaoieleza sio Uislamu, na wala sisemi ni madhehebu, sababu hakuna madhehebu yanayotokana kina Abubakar na Umar. Madhehebu ya Kiislamu yapo? Hakuna. Sasa wao wanaotukana, halafu wakiwa huku wajificha wengine, huku wanasema wengine, sio dini katika sisi. Hata wafanye nini, kama wana itikadi hiyo, si katika sisi.
Katika kipengele hicho cha Mashia,
Wao sisi hatuwezi kujua, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Msameheni sana katika hili ninalosema. Wewe unapomuhonga mtoto wa watu wa kike unampa, iko haiko wanaume, unamnunulia kila kitu, wala hukumuoa na ni maharimu wako, au sio? Watu wanafanya hivyo hawafanyi. Anaombwa na mama yake hela, asimame, mama mambo mabaya sana, lakini akiombwa na kitoto afanya nini? Atoa na anagharimia, au sio? Nyumbani kwake hana pesa, lakini kibustani pembeni anakimwagilia maji. Ni kweli sio? Sasa huyu ana lengo gani huyu ya kumfanyia yule vile, na ni haramu, lakini ampa zaidi? Wewe unavyoona
Ana uovu fulani, ana uovu.
ana aha, na inawezekana yeye afanya hivyo kwa maana, na nataka nikwambieni kitu, nyinyi mwakaa mwalaumu saa nyingine, hawa watu Waarabu wako karibu hawasaidii na nini na nini, au sivyo? Kibinadamu wana hadhari, isingekuwa hawa wasaidia, ili wakishapata nguvu na sisi nasi twatolewa huku. Hivi vitu viko namna hii duniani. Sasa adui anaweza akakupa cha kwako wewe kizuri, kama tulivyofanywa sisi tulivyokuwa hatuna elimu. Watu ni dhahabu hatuijui, zinachukuliwa chupa zinatengenezwa hizi gololi za kucheza tunapewa. Sasa wewe wacheza ule mchezo, yeye anachukua, alafu inakuja itwa Golden Smith. Smith ana dhahabu hapa. Manake Golden Smith manake ni si dhahabu ya Smith. Sasa Smith ana dhahabu Afrika. Ngombe Afrika ilikuwa hawana elimu ya haya, wao wamechukua, so wamejaza mali, wao wamekuwa matajiri, nyinyi ndio mnakuwa nani? Wakaenda kusoma wakafanya. Ndio mambo haya ya kidunia, lakini haija ina maana kwamba tuwape njia kwa sababu wamekwenda saidia. Tuangalie na itikadi yao vile vile, ila sisi tubadilike kuona kwamba wale ni wenzetu na wanapigwa vita, tuwaombee dua na tuwasaidie, alafu tutajuana huko mbele. Lakini kutoa imani hiyo kwa masingi yao, maanake sasa hivi watu sasa mbona nyinyi mlio wa kweli mmelala? Hawa ambao hawamo ndio wanaoshika maguruneti. Wako pia Waislamu wa kweli kama wa Yemen na wale wengine si Mashia. Wako wanawake hasa kama zinavyoonyeshwa, wasema sisi tuko pamoja, bali wale wa Indonesia wametangaza, Waturuki umeshasikia wamesema sisi tunasaidia hawa Waislamu wenzetu. Sasa hayo ndio na ndivyo ilivyo, na vikija vita viko namna hiyo. Bali mtu mwingine hata si Muislamu, lakini akusaidia wewe ule ubinadamu, kwa sababu wewe unaonewa, na msaada wake tunachukua kwa sababu tunauhami Uislamu. Umeelewa? Watu ukifuatilia kwa ndani kwamba Mrusi hapa amewapa training Hamas, au sio? Sasa training yake tutaikataje? Wachechnia wamekuwa Waislamu. Sijui tuelewana vizuri. Kwa hiyo hili jambo lina mambo mengi. Haijawafanya wao wawe kuwa wako sahihi kwa sababu eti wamekwenda kusaidia wale Waislamu wanaoonewa. Hapana, bado itikadi iko pale pale, ndio tunachompima nacho mtu. Hata wewe ukimwona mtu akusaidia lazima uangalie. Umenielewa? Hata sisi wazazi kuna vitu pia. Kijana kila akaja, shikamoo mzee. Mzee, na una watoto wa kike. Hizi shikamoo hizi. Hizi. Utachunguza baadaye waletwa bwana fulani ilikuwa amtaka Sauda bwana ule mtoto wako. Ndio zile shikamoo kwa wingi. Sasa hii ndio hali ya dunia ilivyo mzee. Nafikiri kwa maneno haya waelewa kitu hapo.
Hizi falsafa za kidunia zina mambo mengi. Ndio maana sheria ya Kiislamu kuna kitu kimoja imezungumza sana. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Waziona hizi simu, umempigia mtu hata mara 10 hakupokea, usimdhanie vibaya. Hujui, pengine simu unayoipiga imeingia kwenye maji au imeibiwa, amepoteza namba zako. Pengine ilikuwa yuko katika jambo fulani, utakuja juta ukija jua kwamba no, kumbe nilikuwa nampigia, kumbe amefiwa na mama yake, ilikuwa hawezi kusikia. Sasa mpaka je umuone, mbona mimi simu zangu napiga wewe unipokelee, hapo ndo utoe hukumu. Lakini sasa hivi tuna haraka, tutakapohukumu. Mimi siwezi kutoa hukumu ya juu juu kwamba je, kwa hivi ndio wao wako sawa. Hawako sawa kwa hivi, maadamu ya kuwa itikadi zao ni hivyo. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa tawbatana ya ilaha al-awwalin wal akhirin. Allahumma anzil alaina barakatik, Allahumma anzil alaina rahmatik, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Allahumma a'tina wa la tahrimna wa zidna wa la tanqusna wamnahna wa la tamtahina wa athirna wa la tu'thir alaina wa a'inna wa la tu'in alaina wahdina wa yassir al-huda lana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.